Asante kwa kuchagua Special4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Nimeona juzi juzi nadhani mtu mmoja ameenda mahali amerekodi bold kabisa, anasema mama, watu hawakuelewi huku mtaani, watu hawakuelewi. Nikaiangalia ile video mpaka mwisho, nikajiuliza wasiomuelewa mama inawezekana wapo, lakini nikajiuliza wale waliofukuzwa kwa vyeti feki ambao mama nusu yao amewarudisha kazini, hawamuelewi mama? Si kweli. Watoto wa kike waliozuiwa kuendelea na masomo kwa sababu ya ujauzito, lakini rais alipanua akasema hata wale walioacha masomo kwa sababu mbalimbali warudi shuleni. Hawamuelewi mama? Kuna mtu anasema huku hawakuelewi kabisa. Kuna watu akaunti zao za biashara zao zilifungwa kwa sababu mbalimbali, mama amewafungulia, hawamuelewi? Si kweli. Lakini kwa sababu hajibiwi, inaonekana kama vile kweli watu hawamuelewi. Malima, hivi hela iliyokuja kujenga madarasa, shughuli za afya, miradi mbalimbali inayoendelea, tena kwa kutumia mafundi wa Tanga, hawamuelewi mama? Hapana. Nilikuwa Karatu, nimekutana na viongozi pale, nakagua mfumo wa anwani za makazi, wakaniambia ulifika wakati ukitoka Karatu mpaka unafika Arusha ukutani na gari la utalii, lakini sasa hivi yanasumbua barabarani kwa wingi wake. Hawa wanaoendesha haya magari hawamuelewi mama, lakini anasimama mtu huyu mmoja. Tulifungia vyombo vya habari hapa vya mtandaoni na magazeti kwa miaka, tumewafungulia bila masharti. Hawamuelewi mama? Hapana. Wafanyakazi wa umma wa nchi hii walikaa miaka mingapi bila kupandishwa mshahara? Mama juzi amesema jambo lenu limo. Hawa hawamuelewi mama. Sasa anatokea mtu mmoja tu anasema huku mtaani watu hawakuelewi kabisa. Ngoja niwaambieni, jimboni kwangu mimi na vitongoji ambavyo viko mbali na vijiji, kuna watoto wadogo kabisa walitakiwa kutembea kilomita 9 kwenda kupata masomo. Ndio one way 9 na kurudi 18, watoto wadogo wa chekechea. Mama juzi katika ile 1.3 trillion ameleta fedha, nimejenga shule zinaitwa shikizi, shule 20. Wale watoto walikuwa wanatembea kilomita 9, hawatembei 9, wanabaki pale wanasoma. Hawa hawamuelewi mama. Sasa anaachwaje mtu kichaa mmoja hivi anasema huku najua huku hawakuelewi? And maafisa habari tupo. I want to challenge you.
Mwambieni huyo mama ukweli, achani kumwongopea. Mama, ngoja mimi nikwambie ukweli. Hao watu wapo juu wanakuongopea. Hakuna hata mwananchi mmoja huku mtaani anakuelewa. Hakuna. Nikamlade mamangu mzazi na kuapia. Hakuna. Hakuna. Kama nia yao walikuwa wanataka kukosesha na wananchi, wamesucceed. Hakuna mtu anakuelewa huku mtaani. Hakuna. Nimetoka kupanda, tumetokea mushono saa hizi kwenye dada. Watu wanalalamika na ni kila siku watu wanalalamika. Hakuna mtu anakuelewa mama. Hakuna. Huyu anakuja na la maji, huyu anakuja na la umeme, huyu anakuja sijui na la vifurushi, huyu anakuja na la kodi, huyu anakuja na mafuta ya kula, huyu anakuja na mafuta ya taa, huyu anakuja na sijui na petroli. Hamna kitu. Yaani wananchi wapumzike, anapigwa na hili hajakaa, anakatwa kofi lingine hajasimama, anapigwa mtama. Nani anakuelewa? Watu wanakulalamikia ni wewe. Ndio anakuambia wewe Royal Tour. Bora hata mimi kidogo naelewa. Mtu anakuambia Royal Tour, Royal Tour. Inawasaidia nini? Saidia mimi nini mtaani? Watu wa wazungu wanakujaga huko. Sasa mama, nikwambie kitu. Unataka uwasikie na wao wakilalamika na wakifanya kazi. Ngoja nikupe siri. Nini wafanye? Alafu uone kama watakubali kufanya. Kwanza, wakikataa waambie kwa nini mnakataa.
Mbona yule analipwa mshahara 250,000 anakubali, kwa nini wewe nakulipa milioni kadhaa unakataa? Waambie kuanzia sasa hivi serikali haitoi mafuta. Wewe si uko kazini? Si unalipwa mshahara? Si ndio? Mwambie ajiwekee mafuta mwenyewe wa miezi mitatu, toa. Waambie wasiweke mafuta, usiwaekee mafuta ya bure. Au wabunge miezi mitatu, waambie siwaeke tena miezi mitatu, waambie mwaka mzima. Wanaweza kuwa na kiburi cha miezi mitatu, waambie mwaka mzima. Huu mwaka kuanzia sasa hivi, huu ni mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 5 mwakani nitaanza kuwekea mafuta. Waambie siwaekei mafuta, ona kama wapigi kelele bungeni. Waambie waingie na wao mtaani, anavyoweka lita 60 lita 50, anavyoweka lita 60 lita 50, sawa, azilipie na 3,000. Alafu utaona how it feels. They make them to feel the life. Unaenda kutoa 5,000 unakatwa 900. Zaidi ya 10%. Unatoa 10,000 unapewa 8,000 sijui na mia ngapi. Sasa mwambie na wao iko kiwango si ni 10%, na yeye mwambie akitoa milioni 1 akatwe 100,000. Akienda kutoa milioni 100 akatwe milioni 10. Waekee na wao kiwango, wasituwekee sisi wa Tanzania, na wao wajiwekee. Waambie wajiwekee hivyo hivyo. Hivyo same same. Aenda akatoe 100,000 apewe 90,000. Na wao wawekea suri. Kwa nini unawekea wananchi wasiokuwa na hela, unamwekea zaidi ya na 5,000 mtu anakata 9,000 sijui 850. 5,000 unapewa 4,000. Bado umehamisha kutoka kwenye Voda umeingiza, umeenda unaambiwa Tigo hapa hakuna, iko kwenye Voda, unaambia hamna shida. Unahamisha kutoka kwenye Tigo unajamishia, unakatwa. Unakata nini? Nini unakata? Waambie na wao wajiwekea 10% katika kutozwa tozo. Uone matajiri kama watu walalamika, uone na wao wabunge, kwa sababu hawafanyi miamala 5,000 10,000, anamfanyia nani? Wapi? Anaingizwa karibu milioni 12. Hata mimi 5,000 naifanyia wapi? Wapi? Wakitaka kufeel, so wametokea si 10% zaidi, na wao jiwekee same, wa apply na kwao. Ukitoa milioni 10 unakatwa 100,000. Ukitoa milioni 100 unakatwa milioni 10. Make it to them. Na wao wa feel how we feel, ndo watajua maisha yakoje mtaani.
Hiyo akaunti wanaifahamu, serikali inaifahamu, wizara inaifahamu, wanaifahamu siku nyingi tangu 2019. Natoa ushauri mwingi, nimetoa video vingi. Unaweka conference, unamtukana mwananchi, waziri unakaa unaita watu, unasema kuna chizi mtaani, chizi. Mimi nasemea ukweli. Ndio maana mama nimekwambia usiwape masikio watu, ingia mwenyewe kawaulize mtaani. Nenda.
Mheshimiwa Nape, ngoja nikwambie kaka, mwaka jana mheshimiwa mwenzio wa mawasiliano ndugu Faustini Ndugulile alikuja baada ya mie kuposti lile heka heka wananchi kama mlioliona lile la kusema vifurushi vinapanda vinashuka, matokeo yake vikapanda ikawa GB moja 3,000. Mimi ndo nilianzisha. Sawa, matokeo yake kaenda tofauti. Mheshimiwa amefariki, mama kaenda Kenya, wakapandisha vifurushi, mama akarudi ndo vikashuka. Mimi kama mlikuwa mjui, mimi mheshimiwa mwenzio Faustina akanifuata DM, ananiambia vipi? Nikamwambia ndio hivyo kaka, moja mbili. Akaanzisha mchakato. Utakuwa nitafuta, niambia mdogo wangu njoo kwanza tukae tuzungumze. Ujasiri huu umeupatia wapi kwanza? Mdogo wangu mkaa hapa tu tunafanya shughuli. Au kaka mdogo wangu ngoja nimwambie fulani akuweke sehemu pale, msaidiane kazi. Umetakuwa muone sasa huyu kijana tufanye naye kazi. CCM mtakuwa muone jambo. Nimewaamsha. Wananchi wote sasa ingieni, mna TISS si ndio? Nendeni. Ingieni kwenye madaladala mtasikia. Watu waogope, watu wanaongea. Mimi mmoja nimezungumza naonekana mie chizi. Kweli? Nimesikitika sana kaka. Sana. Basi kama mimi chizi na wao wanafuata ushauri wa uchizi, wakina Ridhiwani Kikwete, wakina Ummy Mwalimu, wakina Bashe na wengineo wengi, wizara ya uchumi. Si mwambia mwanangu, ni kama mama niwe radhi. Mwanao lilinitoka. Mheshimiwa Samia ulitakuwa uone sasa kama kijana mpaka amefikia kwa hapa hivi.
Kuna uzito. Si nilikwambia mama, nikakuomba kasome mwenyewe, waambie msiniambie, nipeni nione mwenyewe. Sasa kapitie comment mama. Mamangu ulisoma? Kasome kaone. Achana na kaka naye kwambia mimi chizi, mimi sio chizi. Mawaziri wako wanakuja wanasoma, wanabeba navyovisema. Mlitakiwa serikali muone, mseme huyu kijana na jambo. Tunamweka wapi? Tunamsogeza wapi? Tunasaidiana naye vipi? Anasaidiaje wananchi? Tunampaje labda madaraka gani au kazi ipi akawasaidia akawafanyia wananchi? Mimi nimefanya mengi. Niko mtaani tu, silipwi, sifanyi chochote, lakini natoa maoni na mnayaona na unanifanya conference. Kama huo ndo uchizi basi sawa. Napata followers 10,000 siku moja, au machizi pia. Yaani badala uone CCM mtakuwa mseme huyu kijana ametuamsha, sisi tulikuwa tunachukua mambo poa poa, kumbe mtaani sio poa. Sasa Mheshimiwa Nape na wewe nakudea idea yu kaka yangu, hiyo video yako uloifanya kasome comment na wewe hapo chini. Nenda kazitizame, kaone maoni ya wananchi wanasemaje kuhusu uchoniambia kuhusu mie kama mie chizi, kaone wananchi wanakujibu kitu gani. Watu wote hawa like.